Sana. Kwanza ndugu zangu, naomba tuelewane tafadhali. Naomba niwasalimu wote ambao mmekuja hapa. Niwasalimu wote ambao mnatufuatilia katika mkutano huu kwenye vyombo vya habari vya mitandao, kwa sababu televisheni nasikia wamefanya ambayo wanajua kuyafanya.
Ndio, wamefinya.
Niwasalimu wote, kila mmoja wetu, kila mmoja wenu na heshima yake. Niwashukuruni wote kwa kuja hapa, niwashukuruni wote kwa kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Sasa ndugu zangu, tarehe 4 ya mwezi huu nilipoteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wa urais wa nchi yetu kwa tiketi ya Chadema, nilianza kuandika hotuba ya ufunguzi wa kampeni ya leo. Nilianza kuandika kile ambacho nilitaka na ningependa kuwashirikisheni leo. Kwa hiyo siku ile niliandika hotuba ya kukubali kuteuliwa, lakini vile vile nilianza kuandika hotuba ya kwanza ya ufunguzi wa kampeni. Ninayo, iko hapa.
Sema.
Sasa kwa sababu ya mambo ambayo yamefanyika, naomba mniwie radhi, sitaisema na sitaisoma kwenu kama nilivyotarajia, kwa sababu ya haya ambayo mwenyekiti wetu ameyasema. Hata hivyo, naomba niseme yale ambayo yako kwenye utangulizi wa hiyo hotuba. Nafikiri hayo ningeyasema na nitayasema mahali popote pale, hata ikiwa hatuna mgombea hata mmoja. Na naomba kama kuna maji mnipatie. Na hayo ambayo nataka niyaseme ndugu zangu, la kwanza kabisa linaitwa shukrani. La kwanza nalotaka kulisema linaitwa shukrani. Tarehe 7 ya mwezi wa 9 ya miaka mitatu iliyopita, mnafahamu yaliyonikuta. Asante, naomba mniache niendelee. Mnafahamu yaliyonikuta. Mnafahamu yaliyolikuta taifa letu. Mnafahamu yaliyoikuta nchi yetu. Sasa siku hiyo sikupaswa niwe hai. Sikupaswa niwe hai. Lakini miaka mitatu baadaye nimesimama mbele yenu nikiwa hai. Na chechemea chechemea kidogo na mavyuma mengi mengi tu kwenye mwili wangu, kuna risasi imebaki mahali, lakini angalau niko hai. Na hilo peke yake linahitaji shukrani.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, imeandikwa mahali fulani. Na kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa sababu nilitakiwa nisiwe hai, lakini niko hai pamoja na hali hii. Nimshukuru Mungu na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndugu zangu, siku ile ya tarehe 7 Septemba miaka 3 iliyopita, baada ya kuumizwa vile, nilikimbizwa hospitali na watu watatu. Gari zilizokuwa nje ya nyumbani kwangu zote zilipigwa risasi matairi ili nisipate msaada. Lakini kwa jirani alipokuwa anakaa naibu spika wa bunge, kuna binti pale anaitwa Khadija Kukweti. Baba yake alikuwa naibu spika miaka ya nyuma, marehemu Juma Kukweti wa Tunduru. Yule binti alileta gari yake pale, na yeye pamoja na dereva wangu Adam Mohamed Bakari pamoja na dada aliyekuwa anafanya kazi nyumbani kwangu Amina Abrahaman Kanyama, walinipakia kwenye gari ile ya yule binti, wakanikimbiza kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma. Wasingekuwa hao watatu, pengine nisingepona. Kwa niwashukuru na hao vile vile. Nilifika Dodoma, nilifikishwa Dodoma, nilikuwa na hali mbaya sana sana, kwa nimepigwa vibaya mno, vunjika kila mahali. Wauguzi, madaktari, wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma walifanya kila jitihada kunipa msaada wa kwanza, kuniongezea damu. Nilikuwa nimepoteza damu nyingi sana. Wasingekuwa madaktari na wauguzi na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, pengine nisingekuwa mbele yenu leo. Na naomba mniruhusu niwashukuru wote madaktari na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kuokoa uhai wangu siku hiyo. Nilipoingizwa ndani, nakumbuka angalau maneno ya mwisho niliyoyasema pale nje kabla sijaingizwa ndani kufanyiwa hiyo huduma ya kwanza. Nilimwambia mwenyekiti wangu, alifika pamoja na wajumbe na wabunge wengine. Nilimwambia mwenyekiti, hao watu wameniumiza sana. Na baada ya hapo niliamka siku ya 6 nikajikuta niko Nairobi. Lakini nilikuja kuambiwa baadaye kwamba huo uamuzi wa kunipeleka Nairobi ulikuwa na mvutano sana. Kuna watu walitaka nipelekwe Muhimbili, na walileta ndege nipelekwe Muhimbili. Lakini mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu alisema hatuna uhakika na Muhimbili. Na mwenyekiti akasema kwa vyovyote vile, kwa vile hatuna uhakika na Muhimbili, huyu mtu huyu lazima apelekwe Nairobi.
Na pale pale wale walioleta ndege wakazira, wakamziria mwenyekiti. Naomba tuendelee tafadhali, wacheni waondoke. Sasa nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba mwenyekiti wetu wa taifa aliweka msimamo kwamba lazima nipelekwe nje ya Tanzania kwa matibabu, kwa sababu hakukuwa na uhakika na Muhimbili. Naomba niruhusu kwa hiyo nichukue fursa hii nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama, niwashukuru viongozi wa chama waliokuwepo ambao walisema madhali ameumizwa hivi na bado hajafa, hatutampeleka kwinginepo isipokuwa Nairobi. Shukuru sana mwenyekiti. Kuna mbunge, kabla sijaenda kwa mbunge, kuna mtu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Dr. Ulisubisya Mpoki, alikuwepo siku hiyo Dodoma na alikuja hospitalini akasema madhali hajafa huyu mtu apelekwe Nairobi. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Ulisubisya Mpoki akatoa idhini ya mimi kupelekwa Nairobi na kusindikizwa na madaktari wawili wa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Naomba, nasikia amefanywa balozi siku hizi sijui wapi, lakini naomba nichukue fursa hii hadharani kabisa nimshukuru Dr. Ulisubisya Mpoki aliyekuwa katibu mkuu Wizara ya Afya